Biblia inasema wakati Yairo anateseka kutafuta uponyaji wa mtoto wake, the Bible says akamwendea Yesu, akamwambia Yesu, mwanangu hawezi. Unajua kuna mwanangu anaumwa na mwanangu hawezi. Neno hawezi maana yake nothing is happening. Hanyanyuki, hamove, haongei, hawezi. Yesu akamwambia nitakuja nimponye. And then akaendelea kufundisha. Baada ya kumaliza kufundisha akamchukua. You know, Jesus is never desperate. Yesu hapaniki. Mambo yetu hayampanikishi. He cannot be desperate with our matters because he knows he is in control. You know, we become desperate tukijua hatuna control, but he knew I am in control. Jesus kept on teaching. Ni kama issue ya Lazaro, anaambiwa yeye umpendaye hawezi, amelala anaumwa. Yesu akasema nakuja nimponye. Alafu akawaambia wanafunzi wake ugonjwa huo sio wa mauti. Maana yake nini? I have it in control. Yani ameucheki ugonjwa, akaudiagnose, akaucheki, akaupima. Imagine Jesus can weigh the sickness. Akaucheki ugonjwa akasema hivi, huu sio wa mauti. Yesu akaendelea na huduma. 4 days later anawaambia wanafunzi wake, twendeni tukamwamsha Lazaro amelala. Akamwambia mzee, kama amelala, si hata ndugu zake wanaweza kumwamsha. Akamwambia hamjaelewa, kafa. Wanafunzi wake humuoni wakimpiga mawe, humuoni wakimzodoa, huoni wanafunzi wake wakimsema, si ulituambia juzi wa mauti? No, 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 no. The disciples kept quiet. I love the disciples of Jesus. Ndio maana wanafunzi wa Yesu wanabaki kuwa the ultimate model ya hao wanaomfuata Yesu. They never questioned the man. Walimuuliza Yesu maswali sehemu moja tu, na baada ya kumuuliza wakanyamaza kimya. Tumeacha vyote tutafuata nini? Akaambia mara 100 duniani na kisha uzima wa milele. Huwaoni wakidoubt, huwaoni wakiuliza tena. The Bible says wakanyanyuka wakaenda. Walipofika dada zake Lazaro anamwambia, ungelikuwepo ndugu yetu asingekufa. Hiyo tu peke yake ina somo lake la tofauti, kwamba uwepo wa Yesu maishani mwetu unahairisha mauti. Baadhi yetu ingekuwa tumeshakufa siku nyingi zilizopita kwa yale tu ambayo nimepitia binafsi na huduma hii imeyapitia, ilitakiwa isiwepo saa hizi. Yaani idadi ya watu wanaotaka ife ni kubwa kuliko idadi ya watu wanaotaka iwepo. Lakini Yesu akisema mimi nipo katikati yake huyu mtu, niamini mimi, watataka sana usiwepo, lakini hawawezi kukuondoa. Kuna kikao lazima kiendelee kwanza, wakubaliane na Yesu kwamba tunataka sasa huyu mtu aishie hapa. Wawe na hoja mbele za Mungu, na hizo hoja mbele za Mungu ziwe na mashiko. Na mtu pekee anayetaka kuona mtu mwingine anapoteza imani kwa Mungu pekee, roho ya namna hiyo inakaaga ndani ya shetani tu. Unajua hata shetani ni wa kiroho, kwa sababu shetani na Mungu kuhusu swala la Ayubu hawakuwa wanazozana, they discussed about it. So devil was in the prayer, kwa sababu unaongea na Mungu kwa njia gani? Kwa maombi. Kwa even devil can pray. Martha na Mariamu akasema, ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Bwana, kwa nini? Kwa sababu kifo hakikaagi mbele ya uzima, hakikai. Jesus haitwi tu Yesu, anasema hivi, I am the life, mimi ndimi uzima. Death and life cannot stay together. It's like light and darkness cannot stay together. Light is light and darkness is darkness. Yesu akawaambia hivi, je, mmesahau? Na ukiangalia vizuri yale mafundisho ya mimi ndimi uzima, Yesu hakuwa amewahi kufundisha kwa mtu yeyote. Alifundisha kwa Lazaro na dada zake tu. Akawaambia, je, sikuwaambia mimi ndimi ufufuo na uzima? Lile neno ufufuo na uzima halipatikani kwenye mstari wowote kwenye kitabu chochote isipokuwa hapo tu. Maana yake nini? Lilizungumzwa tu wakiwa sebleni kwa Mariamu, Martha na Lazaro. Alizungumza nao wao tu. Ndio maana alipokuja kufanya recap, aliposema hivi, je, hamkumbuki niliwaambia? Ndio wanafunzi na waandishi wa hivi vitabu wakasikia. Maana yake ni fundisho la ndani. Akawaambia mimi ni ufufuo na uzima. Akawaambia nyie mmeshika kamoja, mimi ni uzima. Ndio maana mnasema ningelikuwepo asingekufa. Kwa nini? You think I am only life. I am not just life. I am the resurrection too. Maana yake hata kama cha kwako kimekufa, na uwezo wa kukifufua.